Karibu kwenye channel yako pendwa ya Academician Media, channel ambayo inakuletea maarifa katika nyanja tano, katika saikolojia, theolojia, ujasiriamali, afya pamoja na sanaa. Na kama kawaida uko nami Academician Nyagabona, na siku ya leo tunajifunza somo la saikolojia kama ilivyo kauli mbiu ya Academician Media, Home of Knowledge. Yani hii ni nyumba ya maarifa. Hapa ni maarifa mwanzo mwisho. Kama hujasubscribe basi nikwambie tu, bonyeza kitufe chekundu hapo pembeni ambacho kimeandikwa subscribe, halafu bonyeza kitufe cha kengele pale ili tunapoweka mafundisho unakuwa wa kwanza kupata taarifa. Lakini pia usiache kumwambia mwenzio unayempenda. Yule unayempenda mwambie naye ajiunge ili pia muwe mnapata elimu kwa pamoja. Leo tunajifunza mambo matatu muhimu kwa mwanaume. Vitu gani muhimu kwa mwanaume? Mwanaume yoyote. Wengine wanaanza kuniangalia sema hata mimi niliyekaa hapa ndo kweli. Vitu vitatu muhimu kwa mwanaume yoyote duniani, haijalishi anatokea wapi. Vitu vitatu muhimu kwa mwanaume yoyote, au mahitaji matatu muhimu kwa mwanaume yoyote. Akivikosa hivi vitu, kama ni kwenye ndoa, kama ni kwenye mahusiano, hakika nakwambia mahusiano hayo yatavunjika. Mwanaume ana mahitaji matatu muhimu ya msingi ambayo anayahitaji kutoka kwa mwanamke, kutoka kwa mwenzi wake. Tunaanza. Karibu. Hitaji la kwanza. Hitaji la kwanza la mwanaume yoyote duniani ni ngono, sex. Unashangaa? Huo ndio ukweli. Mwanaume yoyote duniani hitaji lake la kwanza kwa mkewe, kwa mke au kwa mwenzi wake ni ngono, sex. Hakuna mwanaume aliye tayari kubembeleza ngono kwa mke wake. Yaani kama wewe ni mwenzi, ni mchumba, ni mke rasmi ndani ya ndoa, mwanaume hayuko tayari kubembeleza kupata sex. Ni hitaji lake. So ni hitaji lake la msingi. Kwa hiyo kama wewe ni mwanamke upo ndani ya ndoa, tafadhali, tafadhali sana usimpe masharti, usimpangie, usimnyanyase, usimnyime sex, atakwenda nje. Mwanaume yoyote, hii nakwambia, yoyote, hitaji lake la kwanza kwa mwenzi wake ni sex, ngono. Kwa sababu mwanaume muda wote yuko tayari. Mwanaume anahitaji eneo tu la kufanyia ngono, lakini najua mwanamke anahitaji sababu ya kufanya ngono. Sasa wewe mwanamke, jitahidi kumpa maeneo salama, yani muonyeshe eneo kwa ajili ya faragha tu. Mwanaume hahitaji maandalizi kabisa, yani yeye yuko tayari muda wote. Mwanaume muda wote, akiwa mzima wa afya njema, labda awe anaumwa au ana msongo wa mawazo, ana vitu vimeteka akili yake, lakini akiwa mzima wa afya njema yupo tayari muda wote. Kwa hiyo wewe mwanamke unayenisikiliza, hakuna mwanaume duniani ambaye atabembeleza ngono kwa mkewe, hayupo. Hakuna mwanaume aliye tayari kubembeleza ngono kwa mkewe. Kwa hiyo wewe mwanamke unayenisikiliza, unataka ndoa yako idumu, moja ya hitaji lako la msingi la kumpa mumeo ngono. Usiache. Usiache. Hilo ni hitaji la msingi kwa kila mwanaume. La kwanza. Hitaji la pili, mafanikio. Mafanikio, success. Mwanaume baada ya kupewa hitaji la kwanza, kinachofuata sasa pale ndio anakuja kujadili maisha. Mwanaume anahitaji mafanikio, anahitaji kufanikiwa. Hivyo ewe mwanamke, unatakiwa kumsapoti mumeo kwenye ndoto zake. Mwanaume yoyote anahitaji mwanamke ambaye anamsapoti kwenye ndoto zake. Uwepo kwenye mafanikio yake, msapoti kupiga hatua. Mwanaume anahangaika kwenye biashara, akirudi nyumbani muulize kuhusu biashara zake, mpe mawazo, toa maoni. Yani akuone upo kwenye ndoto zake, onekana kwenye future yake, onekana kwenye kutimiza malengo yake. Mwanaume yote anahitaji success. Kwa hiyo akishapata hitaji lake la kwanza, hitaji la pili linakuja, anafikiria maisha, anafikiria anapigaje hatua, anafikiria watoto watasomaje, anafikiria atajengaje, anafikiria atanunuaje gari, anafikiria ataongezaje kipato, anafikiria atafunguaje kampuni, anafikiria kampuni yake aliyofungua itakuwaje, itaongezekaje ukubwa. Hivyo mwanamke, kuwa tayari kumsapoti mumeo. Wewe ni sapota wake, ni msaidizi.
Unapaswa kumsaidia kujenga maono. Kwa kawaida mwanaume akileta mayai, mwanamke anapaswa kuyaatamia yatoe vifaranga. Mwanamke atamia maono ya mumeo yazae. Kwa maana gani? Mwanamke najua siku zote ni amplifier, yeye ni mkuzaji wa vitu anavyopewa na mume. Anakuza, anakuza, kwamba akipewa nyumba anaifanya kuwa mji. Na mara zote huwa anakuza alafu anamrudishia. Akipewa mbegu anaikuza, anakuwa mtoto, anamrudishia mumewe. Vivyo hivyo ukipewa ndoto ya mumeo, iatamie, ikuze, mrudishie ikiwa kubwa zaidi. Mwanaume yoyote anahitaji mwanamke ambaye anajadili naye maendeleo, anaonyesha kusupport, anaonyesha kiu ya kutaka mwanaume wake afanikiwe. Sio mwanamke anahitaji kutumia tu. Yaani mwanamke ambaye yeye akionekana ni kuomba hela, akionekana ni matumizi, akionekana ni starehe, akionekana ni anasa. Hakuna mwanaume aliye tayari kujenga maisha na mwanamke wa aina hiyo. Hilo ni hitaji la pili la msingi sana kwa mwanaume, mafanikio, success. Kwa anahitaji mwanamke ambaye siku zote atakuwa anaatamia maono ya mumewe. Akipewa maono, akipewa mbegu, anaiatamia, anaikuza, halafu anamrudishia mumewe. Anamsapoti mumewe kuelekea kwenye mafanikio. Hitaji la tatu ni respect, heshima. Mwanaume yoyote anahitaji heshima. Hata maandiko yanasema wanawake watiini waume zenu. Katika akili au katika ubongo wa mwanaume hakuna sehemu inatafsiri kitu kinaitwa upendo. Haipo kabisa. Haipo. Mwanaume hakuna kitu kinaitwa upendo kichwani kwake. Kichwani kwa mwanaume, kwa maana ya kwenye ubongo wake, kuna ubongo unaotafsiri heshima kama upendo. Yaani wewe hata umwambie mwanaume I love you mara 300, halafu akwambie niletee viatu vyangu hapo, halafu unamwambia wewe huna mikono. Yaani hapo huo upendo wako wote yani hizo sentensi zote hizo 100 hazina maana kwake. Mwanaume anatafsiri utii kama upendo. Kadri unavyozidi kumtii ndivyo anavyo tafsiri kuwa unampenda. Kwa wewe mwanamke, mpe heshima mumeo, muheshimu, respect. Anahitaji heshima kuliko kitu kingine. Mwanaume yeyote anahitaji kubaki kuwa mfalme kwenye miliki yake. Nyumbani kwake mwanaume yeyote anataka aendelee kuwa mfalme, a king kwenye familia yake. Ndio maana mwanaume yeyote ambaye ana familia, ana mke na watoto, ni wachache sana. Yaani tuseme almost hakuna mwanaume ambaye anataka mke wake afanye kazi. Unaweza ukashangaa, lakini atakwambia oh, ukiwauliza sasa hivi ngazi atakwambia oh, maisha kusaidiana, namruhusu afanye, namruhusu. Lakini akiwa na uwezo, uchumi unaruhusu, hatotaka mwanamke wake afanye kazi. Anafanya kwa sababu hana namna. Na kama ni kufanya kazi, atapenda afanye kazi kwenye kampuni ambayo yeye ndio bosi. Yaani au amfungulie biashara yake mwanamke, sio aajiriwe na mtu. Unajua shida ya kuajiriwa na mtu, mwanamke aliyeajiriwa, mwanaume anahisi wanaume wako wawili. Kwa sababu yeye hata akimwambia kwamba leo mama yangu anaumwa, nenda ukamhudumie, atamwambia siwezi kwenda, bosi hajanipa ruhusa. Manake hapo ile sensi ya ufalme, ile hisia ya kwamba yeye ni mfalme kwenye miliki yake inapotea, kwamba kuna mwanaume mwingine kule mpaka atake ndio mke wake anaweza akatoka akatekeleza. Yaani ukimwambia tu leo usiende kazini, mpaka bosi aombwe ruhusa, mpaka bosi akubali. Sasa mwanaume yeyote anapenda yeye awe sauti ya mwisho kwa mkewe. Ili awe sauti ya mwisho kwa mkewe, hakuna mwanaume anayependa kutoka moyoni, hakuna mwanaume anayependa mke wake aajiriwe. Huo ndio ukweli, asikudanganye. Hakuna mwanaume yoyote duniani anayependa mke wake aajiriwe. Wote wanapenda kuwa sauti ya mwisho kwa wake zao. So either amfungulie biashara. Akimfungulia biashara au kampuni fulani, ina maana mke ndiye anakuwa bosi kwenye ile kampuni, lakini juu ya bosi ambaye ni mwanamke kuna bosi ambaye ni mwanaume. Kwa anaweza kumwambia leo usiende kazini, kaa ufanye kitu fulani. Na mwanamke akatii, kwa sababu yeye kwenye ile kampuni yeye ndiye bosi wa mwisho. Kwa hiyo haulizwi na mtu zaidi ya mumewe. Kwa mwanaume yeyote anapenda kama mkewe atafanya kazi, basi mke wake ndiye awe bosi wa mwisho kwenye hiyo kazi, ili yeye awe bosi wa bosi.
Ile hali ya kuwa mfalme iendelee kuwepo. Awe na uwezo wa kumwambia mke wake leo usiende kazini, awe na uwezo wa kumwambia mke wake leo fanya hiki au leo fanya hiki. Yale mamlaka kwa mkewe yawepo. Lakini hakuna mwanaume yeyote ambaye eti anapenda mke wake aajiriwe ili yeye akimwambia kitu kwamba leo najisikia tupumzike nyumbani, yeye amwambie mpaka bosi akitaka. Hakuna mwanaume wa hivyo. Anaruhusu ufanye kazi kwa sababu tu uchumi wake hajaweza kutosheleza majukumu yote ya familia, kwa maana ya kukuhudumia kwa kiwango, kuhudumia watoto kwa kiwango stahiki. Kwa hiyo anaona bora akuache pia ufanye kazi, msaidiane. Lakini hakuna mwanaume yoyote duniani, narudia, ambaye anapenda kutoka ndani mke wake afanye kazi ya kuajiriwa. Kama ni kazi, atafanya kazi ambayo yeye mwanaume ndio bosi. Yaani ni kazi binafsi ya kujiajiri au ni kampuni ambayo kampuni hiyo mwanamke ndio bosi wa mwisho. Ina maana amefunguliwa na mwanaume wake. Halafu mwanaume anakuwa na sauti juu ya bosi. Kwa hiyo mwanaume yoyote, hakuna mwanaume aliye tayari kuomba heshima. Hayupo. Anaona ni haki yake, anastahili kupewa heshima. Kwa hivi vitu vitatu, mwanamke chunga sana. Ngono cha kwanza, sex. Hakuna mwanaume ataomba sex au atabembeleza au anapenda kubembeleza sex kwa mkewe. Cha kwanza hicho. Na ndio maana mahusiano ya mbali ni hatari sana. Mahusiano ya mbali kati ya mwanamke na mwanaume ni hatari sana. Na ni rahisi sana mwanaume kuoa au kuingia kwenye mahusiano na mwanaume na mwanamke mwingine kwa sababu anakosa ili hitaji la sex. Na kama utamnyanyasa kwa namna yoyote ile kwa kumnyima ngono ndani ya familia, nisikudanganye, hiyo ndoa haipo. Kama ipo, nisikudanganye, anazini nje. Huo ndio ukweli. Yaani bila kupepesa macho, kama utamnyanyasa ndani kwa kumnyima ngono na yeye akachukulia poa, basi ujue anazini nje. Hujamjua tu wala hujatambua, lakini ni kweli anakusaliti. Na anakusaliti kwa sababu ya ujinga wako mwenyewe. Cha pili nimesema success, kuwa tayari kumsapoti mumeo katika hatua ambazo anapitia, katika biashara, katika miradi yake, katika mipango yake ya maendeleo, msapoti. Cha tatu, muheshimu, respect. Mwanaume anataka heshima. Hivi vitu vitatu hakuna mwanaume anataka kuviomba, anataka apewe. Yaani uwepo kumsapoti, sio aombe sapoti yako. Uwepo kumsapoti. Pia umpe heshima, sio aombe heshima. Umpe heshima. Pia sex hataki kuomba. Anapohitaji yuko tayari muda wote, uwe tayari. Labda ziwe zile siku tu ambazo unakuwa kwenye dharura, sawa. Lakini siku ambazo uko free, ukimkatalia mumeo, alafu naye akachukulia poa, mkapitisha miezi mitatu, minne, mitano, nisikudanganye, kuna asilimia 99 inabaki moja kwamba huyo ana mahusiano nje. Haya ni mahitaji matatu muhimu kwa mwanaume. Ewe mwanamke, mpe mmeo mahitaji haya matatu kwa ajili ya kulinda mahusiano na ndoa yako. Asante sana. Wakati mwingine endelea kufuatilia Academician Media, channel ambayo inakuletea maarifa, home of knowledge, nyumba ya maarifa. Tukutane wakati mwingine. Nyuma ya kamera hii yupo director Charles Michael, anahakikisha unapata picha angavu kabisa na ubora wa kipindi hiki. Asante sana, Mungu akubariki. Ciao.